Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameliagiza jeshi la polisi nchini kuwachukulia hatua watendaji wake wasio waaminifu waliolichafua jeshi hilo. Taarifa ya Amina Juma kutoka Dar es Salaam inafafanua zaidi.
Akizungumza na makamishna wasaidizi waandamizi wa polisi SACP na manaibu makamishna wa polisi DCP baada ya kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema licha ya kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi nchini, kumekuwepo baadhi ya watendaji wachache ambao wanalichafua jeshi hilo na kumtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu kuwashughulikia watendaji hao.
Hao ndio wanalichafua jeshi la polisi. Kama mnafikiri kuwa na raia kwenye jeshi la polisi wanawaharibia kazi zenu, hamisheni wote hao raia muwapeleke utumishi. Mimi nafikiri kama matatizo ya uzuizi na uhewahewa yanaletelezwa na raia waliomo ndani ya jeshi la polisi na majeshi yetu, IGP kaorodhesha raia wote wanaofanya jeshi la polisi watoke, tuwapangie kazi nyingine kwenye uraia.
Aidha, Mheshimiwa Rais amewaagiza wakuu hao kutumia mamlaka walionayo kisheria na kuwapa walio chini yao uwezo wa kutekeleza wajibu na majukumu yao kisheria bila ya woga ili kuondoa malalamiko kutoka kwa wananchi.
Ninyi sasa ni makamanda tunaowategemea katika nchi, atekelezeni wajibu wenu bila woga kwa kuzingatia sheria.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba amewaasa makamishna hao kudhihirisha uaminifu wao kwa Mheshimiwa Rais kwa kutimiza wajibu wao kwa raia wakiwemo wanyonge na kuondoa tatizo la wananchi kuchukua sheria mikononi.
Ukifuatilia kwa undani utakuta wamechukua sheria mkononi, kwa sababu sheria ilichukua mkondo wake. Wananchi wakichoka ndipo ambapo wanachukua sheria mkononi. Sasa tuzuie wananchi kwa kutokuchukua sheria mkononi kwa kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake, na hatua ya kwanza ya sheria kuweza kuchukua mkondo wake inaanza.
Awali akitoa maelezo ya utangulizi, kamishna wa Tume ya Maadili Jaji Mstaafu Salome Kaganda amesema kuwa lengo la kiapo cha maadili kwa watumishi wa umma ni kuwawezesha kufanya sahihi kwa wakati sahihi kwa kuzingatia taaluma walizonazo na misingi ya kisheria. Jumla ya maafisa 25 wa jeshi la polisi kutoka cheo cha kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP wamepandishwa cheo na kuwa naibu kamishna wa polisi DCP, huku maafisa wengine 35 kutoka cheo cha kamishna msaidizi wa polisi ACP wakipandishwa na kuwa kamishna wasaidizi waandamizi wa polisi SACP. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.